Mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa serikali ya Marekani Jumanne imesema kuwa inamtambua mgombea wa upinzani wa Venezuela Edmundo Gonzalez kama rais mteule wa nchi hiyo ya Amerika Kusini, ikiwa ni miezi kadhaa baada ya Rais Nicolas Maduro kutangaza ushindi wa uchaguzi wa Julai 28. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alimtambua Gonzalez katika ukurasa uliochapisha kwenye mtandao wa X, ambapo pia alidai kuwa ni heshima kwa wapiga kura wa Venezuela. Anasema watu wa Venezuela walizungumza kwa sauti kubwa Julai 28 na kumfanya Edmund Gonzalez kuwa rais mteule. Demokrasia inadai mheshimiwa kwa matakwa ya wapiga kura. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani alichapisha ujumbe huo X alipokuwa akishiriki katika mkutano wa G20 mjini Rio de Janeiro. Tangazo hilo linaashiria mabadiliko makubwa katika sera ya Marekani kuhusu Venezuela. Hadi sasa Marekani na nchi nyingine zinasema Gonzalez amepata kura nyingi zaidi ya kiongozi aliyeko madarakani Nicolas mwezi Julai, lakini zimeshindwa kumtambua kama rais mteule. Tume ya uchaguzi ya Venezuela ambayo ina maafisa wengi wafuasi wa Maduro ilimtangaza Maduro kuwa mshindi wa uchaguzi saa chache baada ya upigaji kura kumalizika. Utofauti na uchaguzi kadhaa zilizopita za marais, mamlaka za uchaguzi hazikutoa hesabu za kina kuhusiana na kura ambavyo zilikuwa zinaendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.